Majina naitwa Frank Edward Lufunga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Nasoma College of Natural and Mathematical Science. Soma specifically somo la Physics and Chemistry. Yeah. Kabla ya yote, katika maisha niliambiwa nitembelee sehemu tatu: shuleni, mahospitalini na mahakamani, ambapo mahakamani huko ndo nilienda jeshini. Kwa sababu kila eneo katika maisha au maeneo matatu niliyosema, watu wanapenda sana kuishi kwa notion. Kabla ya kwenda kuelezea eneo langu ambalo ndo la mwisho ambalo ilikuwa ni jeshini, nielezee kwanza kuhusu shuleni. Tulipokuwa la saba, tulikuwa tunaambiwa kwamba ukitaka kwenda olevo kama hujui Kiingereza nyamaza kutoka asubuhi hadi jioni. Lakini tulipofika kule ikawa ni tofauti. Kiswahili tulikuwa tunaongea, Kiingereza kama unakijua unaongea. Tukawa tunaambiwa tena mkianza kusoma hamtatoboa, kuna hesabu, kuna topic inaitwa logarithm. Logarithm utoboe. Tulipofika form 2 pale ikawa nyanya. Baki ile eneo la tatu ambalo ndio jeshini. Mimi nilipofika form 6 katika mwezi wa 6 hapo ikatolewa nafasi. Ya section ya kwanza ikatolewa, mimi sikuwemo. Ya pili sikuwemo. Ya tatu sikuwemo. Nikawa najiuliza vipi? Maana mimi napenda sana kuona kuliko kusikia. Nikasema mimi naenda kambi yoyote ile iliyopo karibu na mimi, ambayo ilikuwa ni Mtabila 825 kikosi cha jeshi ambayo ipo mkoa wa Kigoma. Na watu walipokuwa wanasimuliana kwamba eti Kigoma, ukisikia tu neno Kigoma, kambi za Kigoma ni za moto. Nikasema za moto hizi hizi ndo naenda. Mbona nikachagua moja 825 kikosi cha jeshi Mtabila. Story ilikuwa kama ifuatavyo. Kwa kuwa jeshini naamini kwamba ni sehemu ya mateso, mimi nilienda bila ya sare yoyote ile. Maanake kwenye mahitaji ya pale ilikuwepo nilikuwa na pishoti mbili, tisheti mbili, mashuka mawili. Mimi nilienda na shati la nyumbani, suruali ya nyumbani na kiatu cha nyumbani. Maanake nilikuwa nategemea kwamba nikifika pale nitarudishwa. Kwanza cha kwanza nitafikia na push up, kuteswa kama notion za watu, notion ni dhana kwa Kiswahili. Dhana watu wanavyosema kwamba ukifika jeshini mambo haya na haya. Ndio maana mtu anajitahidi sana kutengeneza clip yoyote ile ya kufanya kwamba kukuonyesha maisha ya jeshini yalivyo. Mimi hizo clip hizo hizo ndio nilikuwa naziangalia katika preparation ya kwenda kule, kwamba hivi ni kweli haya. Nilipofika pale, cha kwanza nilipokelewa vizuri sana. Fika pale nikamkuta kiongozi wa zamu akaniita tena, kanikaribisha kiti, nikakaa. Ndo jeshini hapa eh. Tukaanza kupiga story story story, akaanza kuniulizia unaitwa nani? Mimi nikamwambia naitwa Frank Edward Lufunga, anatokea mkoa wa Shinyanga. Una viatu? Nikamwambia sina afande. Una t-shirt? Sina afande. Una pit short? Nikamwambia sina. Usihofu, hapa ni nyumbani. Wewe cha kufanya kwenye begi lako hilo, hizi za nyumbani zivue, sisi tutakupatia mashuka, tutakupatia t-shirt, tutakupatia na pit short na viatu. Vyote hivyo nikapatiwa. Nikategemea kwamba hizo t-shirt, pit short na viatu nitavilipia labda, lakini haikuwa vile. Nikaendelea pale, nilifika mida ya saa 4, mida ya jioni nikakabidhiwa sehemu ya kulala mabweni. Huko mabweni kwa kijeshi tunaitaga mahanga. Maisha yakaendelea vizuri tu. Mambo ambayo nilijifunza jeshini au knowledge ambayo nilipata jeshini, nijifunza zaidi ujasiriamali. Kwa sababu pale 825 Mtabila zilikuwepo kazi nyingi sana za ujasiriamali tulizojifunza. Cha kwanza tulikuwa tunafyatua matofali, matofali bustanini, kutengeneza mizinga ya nyuki, kutengeneza viti, tena viti vya asili. Hasa kwa mimi ninavyopenda kuona au kufanya zaidi kuliko kuambiwa, kila kitengo nilikuwepo. Wiki ya Ya kwanza kwenda kufyatua matofali nilihudhuria, bustani nilihudhuria, kutengeneza mizinga nilitengeneza, kujenga ilikuwepo ile operation ya kujenga nini? Kujenga misonge. Msonge nilijenga katika kompania ya Data. Ndio hivyo.
Kwa jina naitwa Salum Ibrahim Hafidhu, ni mmoja kati ya vijana ambao wamepitia mafunzo ya awali ya kijeshi mwaka 2024 katika kikosi cha 839 Makuyuni JKT ambacho kinapatikana mkoani Arusha. Vitu ambavyo nimevigain kupitia mafunzo ya awali ya kijeshi ambao nimeyapata kupitia JKT, cha kwanza ni I can say confidence, kwa sababu tukiwa kule jeshini kuna vitu ambavyo tunavipitia inawezekana tukaona kama ni vya kawaida, sema vinatuongezea confidence. Vile mafunzo yale ambayo mnapitia, ukipitia JKT ukirudi huku mtaani, yani unakuwa ni mtu ambaye ni tofauti ambaye hajapita JKT, kwa sababu kuna vitu umevipitia yeye hajapitia. Kwa hiyo obvious kuna confidence ambayo inakuwa imejengeka kwako. Kingine, JKT ni uzalendo. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tunafundishwa obvious, yani vinakujenga wewe upende nchi yako. Unakuta kuna muda mnapitia doso kubwa hivyo mazoezi, mwisho wa siku mnaimba nyimbo zile za kizalendo. Ukifanya masiara unaweza ukalia, sababu nyimbo ambazo zina hisia kwa kweli. So kwa mfano kuna wimbo unaimbwa, na panaahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Kama wimbo gani?
Unaimba wimbo huo wakati muda huo ushatoka kufanya mazoezi, umechoka, then mnaimba huo wimbo, au wimbi peke yako, mnaimba wengi. Kwa hiyo kuna hisia fulani hivi inakuja kwamba sawa, napitia kama kijana lakini kwa ajili ya nchi yangu. Watu huko mtaani wanatishana sana, lakini kuna faida kubwa sana kwenda JKT.
Kwa majina naitwa Florentina Francisco Kameguzi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nasoma mwaka wa pili, nasoma program ya Bachelor of Arts in French. Baada ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha sita, nilifanikiwa kujiunga na mafunzo ya JKT katika kikosi cha 835 Mgambo JKT Tanga, na mafunzo yayo mimi yalinisaidia katika mambo mbalimbali. Kwanza nilijifunza swala zima la uzalendo, kuitumikia nchi yangu kwa mapenzi pasipo kujali kitu chochote. Vile vile nimejifunza swala la ujasiri kama mwanamke, ambayo imeniletea manufaa mpaka sasa hivi. Nimeaminiwa katika serikali ya wanafunzi katika position ya katibu wa fedha katika ndaki ya insia na sayansi za jamii. Vile vile ni waase mabinti wenzangu katika jamii kwamba mafunzo ya JKT sio kwa lengo la kukandamiza wanawake. Kule ukiwa na uweredi wa kujitambua na kujielewa, unaweza ukanufaidika na vitu vingi. Kwa mfano kama mimi niliweza kunufaidika na swala zima la ujasiri ambayo limenipelekea kujaribu katika mambo mbalimbali pasipo kukata tamaa. Katika maisha yetu tunapaswa tuwe wavumilivu. Kwa hiyo yale mafunzo yanakusaidia na yanakuandaa wewe kupigania ndoto zako. Ukiwa mvumilivu utanufaidika na masuala mengi ya kijamii na mambo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Anwar Abdul Mtikita, mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka Idara ya Sayansi ya Siasa na Utawala wa Umma, Chuo Kikuu cha Dodoma, nikiwa nimesimama mbele hapa kama afisa itifaki ambaye anahudumia katika serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Niliwahi kushiriki mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria mnamo mwaka 2023 OP miaka 60 ya JKT. Kiukweli tangu nimeweza kupata mafunzo ni mengi ambayo yameweza kunisaidia mpaka sasa. Kwa mfano katika wizara ambayo nahudumia ya itifaki ambayo inajihusisha kutoa huduma za ulinzi na usalama, nipo hapa nahudumu kama afisa itifaki ambaye najaribu kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa kwenye upande wa ulinzi na usalama, lakini pia huduma zetu pia ni kupokea wageni. Kwa kulink na JKT, mafunzo ambayo nimeweza kuyapata kule, tumefundishwa uzalendo, uvumilivu na ustahimilivu. Katika nyanja ya itifaki tunakutana na wageni mbalimbali, tunakutana na watu wenye huka tofauti, tunapata bahati ya kukutana na viongozi wakubwa, Wakati mwingine pia tunaenda kutembelea hata Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata mafunzo zaidi, lakini pia tumeweza kuhudumu hata katika matukio na shughuli za chuo ambazo inatumika katika mahusiano ya Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na vyuo vingine. Kwa hayo yote ni manufaa ambayo niliyapata kutoka JKT. Kwenye jamii tunazoishi kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana ambao tunapotoshana kifikra kwamba JKT kule ni mateso, watu wanapata mafunzo ambayo kiufupi yanaweka under pressure, lakini hilo si kweli. Mafunzo ni mazuri kwa sababu katika kufunzwa ustahimilivu na ukakamavu usitegemee kwamba utaishi kama mfalme. Kuna vitu vidogo sana vya kawaida ambavyo tunavifanya kule. Ni mazoezi tu ya mwili ya kiafya ambayo wengine tunafanya kila siku na yameingia kwenye rutini za maisha yetu. Kwa hiyo ni mengi ambayo tumejifunza: kusimama mbele za watu, kuwa na ujasiri wa kuzungumza, namna ya kumudu, kumwateni, kupokea wageni, namna ya kuishi na watu katika jamii, namna ya kucorrelate na mahusiano ya chuo ya hapa na pale na katika maisha yetu ya kila siku ambayo tunajifunza. Kwa hiyo mimi nipende kutoa wito kwa wazazi. JKT wala si sehemu ya kumtesa mwanao. Mwanao popote alipo sasa, kama amefanikiwa kuhitimu elimu ya kidato cha sita, ningependa kutoa ushauri na kutoa rai, mpeleke JKT akapate mafunzo, kwa sababu ile imewekwa thabiti katika kujenga vijana wa Kitanzania kuwa na uzalendo, ustahimilivu na pia ni jeshi la akiba.
Kwa majina naitwa Winifrida Gervas Moshi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha UDOM, ni nasoma mwaka wa pili sheria. Mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria nimepitia Makutupora, operation miaka 60 ya JKT. Yapo mambo mengi ambayo nilijifunza kupitia mafunzo ya JKT ikiwemo ujasiri, uzalendo, ukakamavu. Kwa Makutupora kulikuwa kuna shughuli nyingi ikiwemo umwagiliaji wa maji, kwenda kuvuna zabibu na vinginevyo vingi. Mimi kupitia ile kulikuwa pia kuna mafunzo ya kukimbia kilomita 2 hiyo hapo. Kwa mwanzoni ilikuwa ni ngumu, but kwa kuwa kulikuwa kuna watu ambao wanatusisitiza kwamba msiogope hivi na hivi, mambo yakawa fresh. Mwishoni wa siku tulikuwa tunazoea zile shughuli zikawa ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo kulikuwa hamna ubaguzi wowote, kulikuwa hamna shida yoyote, vitu vyote tulikuwa tunajifunza, kulikuwa kuna tatizo tulikuwa kuna sehemu ya kwenda kutatua matatizo yetu. Kwa hiyo kiufupi kulikuwa hamna tatizo lolote, ila ilikuwa inatujenga kiakili kwa sababu tulikuwa tunafunzwa pia. Kulikuwa kuna muda wa kwenda darasani, wa kufundishwa, kuelewa nini hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kulikuwa hamna tatizo. Shughuli zote zilikuwa zinafanyika na mtu ambaye amemaliza hakujifunza kitu chochote, mimi kwa upande wangu nimejifunza vitu vingi sana. Na kwa mfano nikisema wenzangu labda kwa sababu sisi tulitoka huko advance, unakuta wale mtu ulikuwa ni mvivu hivyo kuamka sijui nini. Lakini kupitia zile changamoto nyingine ambazo tulikuwa tunapitia, kwa mwingine anaona ni changamoto, lakini kwa upande mwingine ndio zilikuwa zinatujenga kiakili. Unaamka labda saa 12 hivyo, shughuli zinapangika hivyo. Kwa hiyo ikawa inatusababisha hata tulivyorudi nyumbani wazazi wanatushangaa, mbona hivi anafanya kazi hivi na hivi na hivi hivyo.